Huko nje ndio lije tumaini, kwa sababu sisi tumaini hatuna tena. Ni kama shetani alitukataa hivi. Alitususa. Huko nje ndio lije tumaini. Upendo mahali penye chuki, huko nje ndio uje upendo na heshima, kwa sababu dunia itatudharau. Tumefukuza wazungu, tumebaki wenyewe, tutadharaulika. Sasa tupate heshima, lakini kutoka nje, baada ya mwenge kumulika hata nje ya mipaka yetu. Unaona? Sasa haya maneno ukiyatafakari unaona kabisa kwamba tunapata tumaini nje, tunapata heshima nje, tunapata upendo nje, ili tuweze kuendelea. Unaona? Sasa tukaishi hivyo. Tumeishi hivyo na mpaka leo mwenge unaendelea. Tumekwenda sasa, ikafika mahali ikaonekana hata neno Tanganyika bado linatuumiza. Sasa tunalibadilije? Tunalibadili namna gani? Hili neno ni gumu. Ikaonekana jinsi ya kulibadili ni kutenda tukio kubwa. Mwaka 64 tukaungana na Zanzibar. Tukaungana na Zanzibar.
Sababu ilikuwa ni neno lilikuwa ni linatuumiza au kulikuwa kuna umuhimu wa hizi nchi mbili kuungana?
Neno lilikuwa lina manufaa kwa wananchi. Yaani hili jina Tanganyika lilikuwa ndio ubora wetu. Ubora wetu ungesimamia pale. Isipokuwa hao wazee na wenyewe wana maslahi yao kwamba tunashindwa kuitawala vizuri kwa sababu ya jina. Jina linafanya nchi tushindwe kuitawala sisi. Yenyewe itaendelea vizuri, uchumi utapanda vizuri, lakini sisi wazee tutashindwa kuisimamia kwa sababu ya hili jina. Kwa sababu tutashindwa kuweka misingi yetu, lazima libadilike.
Tutashinda kuweka misingi yetu
Sasa unafanyaje ili libadilike? Ikabidi itafutwe muungano. Muungano kwanza ulitakiwa ufanyike, muungano kati ya Tanganyika na Kenya na Uganda. Bado ikashindikana. Zanzibar ilipopata uhuru tukasema tuungane nao. Mashinikizo yakaja kutoka nchi mbalimbali, tukaungana nao. Tumeungana nao muda mfupi tu baada ya kupata uhuru wao. Yaani muda mfupi tu wamepata uhuru na tukaungana hapo hapo. Tukaungana. Tulipoungana sasa tukiungana maana hatuwezi kuitwa Tanganyika, hatuwezi kuitwa Zanzibar. Zanzibar ni nchi moja na Tanganyika ni nchi nyingine. Sasa tukiungana ili tuwe nchi moja lazima tutafute jina. Tutafute jina. Kwenye kutafuta jina hapo sasa ikabidi itumwe maoni kwenye gazeti la serikali. Ilitangazwa kwamba tunataka jina la muungano wetu. Kwenye gazeti la serikali ilitangazwa, gazeti lilikuwa linaitwa Tanganyika Standard. Tanganyika Standard ikatangaza majina ya nani, mapendekezo. Yoyote mwenye pendekezo la muungano wetu uitweje, alete hayo mapendekezo. Na mapendekezo hayo yakishinda, basi tuta ndio yatapita, na huyo mtu atapata zawadi. Atapata zawadi. Nadhani zawadi ilitangazwa ni donge la shilingi 12, kitu kama hicho. 200, 200 kitu kama hicho. Shilingi 200 ya kipindi hicho ya mwaka huo 64.
yenyewe, au unakumbuka umesahau kidogo?
Ni yenyewe 200. 200 haikuwa ndogo, ilikuwa kubwa. Hela ni kubwa tu. Basi ikatangazwa dau la shilingi 200 kwamba atakayependekeza jina na jina lenyewe likakaa vizuri. Sasa watu mbalimbali, ile gazeti ilikuwa linaenda sehemu mbalimbali. Tangazo lilifika mpaka nje ya nchi. Lilifika mpaka India, tangazo limefika mpaka Marekani, wapi wapi. Kwa mujibu wa maelezo kwamba ilifika kote huko. Watu walioshiriki ile ilikuwa ni shindano la kutafuta jina, la kubuni jina. Sio kutafuta kana kwamba limepotea, ni kubuni jina. Buni wewe. Inafaa nchi yetu iitweje? Na unabuni ukiwa unaeleza kwamba na iitwe hivi kwa sababu hii. Wengine wakapendekeza Half London.
Wengine wakapendekeza Karunyerere. Wengine yani Karunyerere ni Karume Nyerere wanaoungana hao. Wengine kwamba iitwe Nyerere, yani nchi ya Nyerere. Wengine wakasema Nyere Karume, yani Nyerere Karume. Wengine wakapendekeza iitwe East Africa, kama vile kuna South Africa, basi hapa iitwe East Africa, yani iwe ni nchi. Kama kuna South Africa ambayo ni nchi inayojitegemea, basi kuwe na East Africa. Wengine wakapendekeza iwe wakapendekeza iitwe Golden East na vitu kama hivyo na vitu kama hivyo. Sasa mapendekezo yalikuwa ni mengi, lakini wapendekezaji walikuwa wanafika kama 1534 hivi. Najaribu kukumbuka kumbuka, sina takwimu nzuri, lakini kama 1534 hivi. Sina kumbukumbu nzuri kwa sababu haya mambo nimekuwa siyaongei ongei mara kwa mara kwa sababu nayasahau.
Mara mwisho kuongea kama hivi, kutoa ushuhuda ilikuwa ni lini?
Ni kama 2000 na kitu hivi. Ushuhuda wa namna hii kama 2000 na kama 2010, lakini pia niliongea mara moja tu. Niliongea tu mara moja hivi. Kumbuka yani kwamba ninalo ambalo siwezi kuliongea, sina jukwaa la kuongelea ongelea hili. Kwa hivyo nakosa kuhifadhi.
Na uliacha mambo hayo mwaka gani?
Kuacha
Yaani ulivyookoka, uliokoka mwaka gani?
mwaka 2000.
Ndiko ambako uliacha mambo yote hayo.
Ndio niliacha yote hayo. Sasa hata story story pia zilikuwa sipigi tena, kwa sababu kabla ya hapo, kabla ya 2000 angalau kulikuwa na wanafunzi wangu naweza nikawaelezea kidogo kama historia kidogo na nini, lakini nilipookoka nikawa nimeacha. Huku unajua kila mahali unakokwenda kuna story ambazo zina mvuto kwao. Kwa hiyo unaangalia ni kitu gani ambacho wao wanaweza kuhitaji kukisikia, ndio nakisema hicho. Kwa hiyo kumbukumbu hizi kama nitakuwa nakosea, ninakosea kwa sababu ya kusahau, lakini habari ni stiki tu kwenye habari zaidi kuliko takwimu ya kitu kimoja kimoja. Kwa hiyo kama watu 1534 ndio walishiriki ile shindano, lakini kikao kilikaa, maoni yalikusanywa, tangazo lilitolewa na Wizara ya Utamaduni na Habari. Kulikuwa na wizara hiyo inaitwa Utamaduni na Habari, ndio walikusanya hayo maoni. Alafu kwa sababu tangazo lilifika nje ya nchi, ikawepo wizara nyingine ya mambo ya nchi za nje, na yenyewe pia ikasaidia kukusanya hizo habari. Wizara ya mambo ya nchi za nje yalikusanya zile habari. Kazi yao walikuwa ni kukusanya, wanaratibu kwamba kuna yale ambayo yametaja jina la mtu. Kwa mfano mtu anasema nchi iitwe Nyerere, mwingine anasema nchi yetu iitwe Karume. Wakayatoa. Ile ile wizara ya mambo ya nchi za nje wanatoa hayo yaliyotaja majina ya watu na yale majina yaliyotangaza utaifa mwingine. Kwa mfano mwingine anasema iitwe Half London. Sasa ni kama inatangaza utaifa mwingine. Sasa hiyo isiwemo kwenye kujadiliwa, wakayatoa yale. Sasa wakaanza kuratibu yale yanayofanana. Unakuta kuna watu mtu anasema iitwe East Africa, iitwe Golden East. Kwa hiyo yale yakakusanywa yawekwe pamoja, usije mkajadili hili alafu mkakuta tena hili hili limetajwa kwenye nani nyingine, mkaanza kujadili, yakawekwa pamoja yale ambayo yanafanana fanana, wakakusanya, wameratibu hivyo, wakapeleka mbele ya baraza ambalo ni baraza la mawaziri, likaanza kujadili moja baada ya jingine kwamba tumepata majina mangapi ya kujadili. Walioshiriki ni wengi, lakini majina ya kujadili ni mangapi? Wakaona majina, wakawa wanajadili moja moja. Katangaza ni kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Haya yanajadilika, yale yasiyojadilika yametupwa kando, lakini yanayojadilika ndio haya. Wakaanza kujadili jina moja moja, wakafika mwafaka kwamba watangaze jina Tanzania. Lakini taarifa zile zikasema Tanzania hilo jina waliochagua ni watu 16.
Watu 16 wamechagua jina Tanzania. Kwa hiyo watu 16 watapata shilingi 12, 12 au 12 na senti 5, sina kumbukumbu nzuri sana. Kati ya shilingi 12 au 12 na senti 5 na senti 50, kitu kama hicho. Kwa hiyo watapata hiyo zawadi kwa sababu ni watu 16 wametaja neno Tanzania. Na kila mmoja ametaja Tanzania kwa sababu zake za msingi. Lakini nataka nikwambie mpaka leo hatujaambiwa hayo majina ya watu 16 ni yapi, ni nani na nani, lakini wanasema ni watu 16. Lakini pia kuna jambo jingine hapo. Katika wale 16 kuna binadamu mmoja alijitokeza kwanza, alafu na mwingine akajitokeza baadaye, na mwingine akajitokeza baadaye. Maanake kuna kama watu watatu au wanne ambao ni binadamu wa kweli. Hao wengine hawakuwa binadamu. Manake hata majina yao hatunayo. Sasa
Hawakuwa binadamu, unamaanisha walikuwa nani?
yani inaonekana ile majina yalitoka kusikojulikana, ni kama hivi kuzimu au kama kwa shetani hivi, au kwa majini fulani hivi. Yani majina ambayo wenyewe hasa hawakufahamika vizuri, hawana utambulisho halisi. Lakini kuna watu ambao walijitambulisha. Katika humo kuna mtu mmoja anaitwa Ikibaru Mohamed Da. Yeye wakati wa tangazo linakuja, yeye anasema kwamba alikuwa mwanafunzi wa shule ya sekondari Mzumbe. Sasa mwanafunzi wa sekondari ya Mzumbe alienda maktaba akakutana na hilo gazeti lenye tangazo. Akachukua gazeti, akasoma lile tangazo, akajaza Tanzania, akapeleka. Sasa kwenye kujitokeza watu hao wapewe zawadi ya shilingi 12 au 12 na senti 50, alijitokeza yeye akapewa ile shilingi, kwa sababu kulikuwa na donge ni fedha shilingi 200 na 200 na ngao ya heshima. Yeye ndio alipewa ngao. Waliompa ngao wanasema wamempa kwa sababu yeye ni mwanafunzi, lakini waliotambua jina, waliobuni jina ni watu 16. Yeye akapewa na ngao na shilingi 12 ile au 12 na senti 50 akapatiwa. Yule alikuwa mwanafunzi. Hebu angalia hii sasa, huyu nataka kumuelezea huyu kidogo. Huyu ni mwanafunzi. Alikuwa mwanafunzi anaitwa Ikbaru Mohamed Da. Yeye alibuni, lakini wenzie hajawahi kukutana nao. Inachothibitisha, inacholeta ushahidi zaidi, wengi walikuwa sio watu. Hajawahi kukutana na wenzie hao. Anaomba angalau wakutanishwe na wenzie waliobuni pamoja ili wajadiliane, wabadilishane mawazo. Hajawahi kukutanishwa nao. Lakini isitoshe, inaonekana kuna matatizo yalitokea kwa huyu mtu, kwa wazazi wake. Wazazi wake, baba yake alikuwa ameanzisha hospitali pale Morogoro, hospitali binafsi. Alikuwa ndio mtu wa kwanza kuwa na hospitali binafsi Morogoro. Daktari, hospitali inafanya kazi, madaktari wanafanya kazi, shughuli zinaendelea, biashara zake zote zinaenda vizuri. Akajikuta mwaka huo huo, nadhani ni huo huo au uliofuata, alihama ghafla Tanzania. Akahama, akaenda Uingereza. Sasa unaona hapo kuna picha ni kwamba wazee wanasema kuna watu walimfuata yule mzee, mwanao kabuni hili jina, lakini ameingia jina hili liwe la kwao. Maanake kuna mfumo ulitengenezwa, majini yakaleta jina hili Tanzania ambalo sio la asili yetu. Kwa hiyo kwa kuwa ameingia hapo, akiendelea kuishi hapa, mtaishi vibaya, mtapukutika ukoo mzima. Mzee akachukua familia yake wakahamia London, ambapo Mohamed Ikbaru mpaka leo anaishi London. Anaishi ndani la hivi ninavyosema, anaishi London mpaka sasa. Huyo Mohamed Ikbaru anaitwa Mohamed Ikbaru Da. Kwa hiyo kumetokea hiyo, na wale wa binadamu wa tatu wanne pia wamepata matatizo mengi, akiwemo mwalimu mmoja hivi anapatikana kule kusini, akiwemo bwana mmoja hivi ana asili ya India, Yeye yuko Marekani, naye amekutana na matatizo mengi. Kwa hiyo wote hao nchi ilikuwa sio salama mahali pa kuishi kwa sababu ili jina lilibuniwa kule. Ikibaru Da yeye alipoulizwa na waziri, umepataje kuchambua ukapata hili jina? Yeye akasema hii Tanzania nilichukua TAN, TAN, ambayo ni Tanganyika. Nikachukua herufi tatu za kwanza TAN. Nikachukua herufi tatu tena za Zanzibar ZAN, nikapata Tanzan. Nikasema hili jina ndio linatosha. Lakini nilipokaa nikatafakari Tanzan, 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 Tanzan. Yaani herufi tatu za Tanganyika na herufi tatu za Zanzibar. Nikasema inatosha hii kutuma. Lakini nikaona mbona haileti ladha nzuri mdomoni ya kutamka. Nilipoona haileti ladha nzuri kinywani ya kutamka, nikaamua niongezee. Na nilipoongezea, niliongezea kwa maana ya kuleta uniform ya Kiafrika na sehemu mbalimbali duniani. Nikafikiria kuna Nigeria, kuna E ya mwisho, kuna Liberia, kuna Ethiopia, kuna ia ziko nyingi. Yaani zile ia Namibia, Nigeria, Ethiopia, Zambia, ile ia ziko nyingi. Kuna Australia nje kabisa ukasema sasa ile ia inaonekana kuna nchi nyingi za Kiafrika zinamalizia ia. Nikasema hii ni uniform nzuri. Hii ni uniform nzuri. Zambia, Gambia, Mauritania, Nigeria, vitu kama hivyo. Sasa hii ni uniform nzuri. Nikaongeza IA nikapata Tanzania. Ndio waziri alivyoambiwa. Lakini yeye alipoulizwa na ndugu zake na jamaa zake, bwana ulibunije? Anasema waziri aliponiuliza nilimwambia nimeongeza hii ia, nimetafuta tan, zan, alafu ia nikaweka uniform ya Kiafrika. Lakini ukweli nimemdanganya waziri. Ukweli wangu ni huu. Ile IA nimeweka jina langu na jumuiya yangu. Pale amechukua TAN Tanganyika, ZAN Zanzibar, ile I ni Ikibaru jina lake. Alafu ile A yeye ni wa jumuiya ya Kiislamu, jamii ya Kiislamu wa Ahmadiyya. Kwa hiyo pale unapata Tanganyika, Zanzibar, Ikibaru, Ahmadiyya. Huo ndio ukweli ulioko moyoni mwake. Lakini huku kwa waziri amesema Tanganyika, Zanzibar, ile ia ni uniform ya Kiafrika.
Na hapo aliangalia katika zile nchi ambazo kipindi kwa tayari zimepata uhuru na zina majina hayo tayari.
Hata kama haijapata uhuru lakini zina majina hayo. Ia zilikuwa nyingi tu. Ia zilikuwa nyingi. Kwa hiyo sasa unaona kabisa kwamba pia na yeye kuna udanganyifu unafanyika, lakini yote kwa yote aliondoka. Aliondoka ghafla. Hospitali inafanya kazi, aliondoka ghafla yule mzee, akaacha biashara zake kila kitu. Wewe kumbuka, mbaba anaondoka na familia yake wote wanahama nchi. Si kitu kidogo. Anaenda mahali ugenini ambapo hajui ataanzaje. Akahama Tanzania. Sasa jina hili limekuwa na mgubiko mwingi, maana yake inaonekana ni bado tunacheza mle mle kwa mashetani yale yale. Tumecheza mle mle, wamekwepa tu jina la Tanganyika ili tucheze mle mle kwenye yale mashetani. Sasa basi, baada ya hapo pia haya majamaa, hiki chama cha kichawi kimeendelea baadaye kikatambulika kwenye katiba kwamba ni nchi ya chama kimoja, wakati vyama vilikuwa viwili. Tanganyika kulikuwa na chama, huku bara kulikuwa na chama, na kule Zanzibar kulikuwa na chama. Kwa hiyo bado ile inaposema kimoja waliweka ili watambulike wao. Lakini miaka fulani hivi kile chama ni kama kilikufa, nchi ikayumba. Nchi ikayumba kweli kweli.
Chama cha hao wazee
Hicho chama cha kichawi kilikufa, nchi ikayumba, kilikuwa ndio kinaiongoza nchi.
kilikuwa kina jina.
Kilikuwa na jina, nimesahau jina lake kidogo, labda nikiangalia kwenye kumbukumbu zangu naweza nikapata. Kama tutaonana siku nyingine naweza nikakupa jina la hicho chama na pengine hata viongozi. Nimeshawasahau kwa sababu sina kumbukumbu nani. Ni ipo kwenye notes zangu. Tukikutana tena nikakumbuka hilo, naweza nikakupa yale majina yote mpaka wanachama wa mwanzoni kabisa na maadhimio ya kuanzisha hicho chama. Sasa kilipoyumba, nchi iliyumba. Miaka ya 70, 71, 72 nchi ikayumba sana. Ilipoyumba kukawa na mambo mabaya mabaya yakafanyika, kikarudi tena. Kikarudi tena. Kiliporudi wakaona sasa ili nchi ikae vizuri, lazima wazee wawe na dawati lao Ikulu.
Ikulu.
Yaani wanapotaka kufanya jambo la nchi waende wakalifanyia Ikulu. Sasa ni kitu kigumu sana. Kigumu mno. Kwenye ofisi yenyewe ya rais. Sasa wakaambiwa ni bora mkubali kufanyia shughuli zenu kwenye ofisi ya Wizara ya Utamaduni, mkafanyie hapo. Mkafanyie hapo kwenye Wizara ya Utamaduni mfanye. Akasema lakini Wizara ya Utamaduni haina mamlaka ya nchi nzima, ina mamlaka kwenye idara yake, kwenye idara zake tu. Lazima tupate ofisi ambayo ina mamlaka ya nchi. Wazee hawa wanavyosema, kwa mujibu wa wazee wanasema kwamba ndio ilianzishwa ofisi ya waziri mkuu hapo mwaka 72 hivi. Yaani kabla ya hapo kulikuwa na rais na kulikuwa na makamu wa rais, kulikuwa na baraza la mawaziri.
Hakukuwa na waziri mkuu.
Waziri mkuu akaanza hapo, ambaye waziri mkuu wa kwanza wa Tanganyika huru, wa Tanzania. Waziri mkuu wa kwanza wa Tanzania. Tusizungumzie Tanganyika, manake Tanganyika tunamzungumzia Mwalimu Nyerere. Wa Tanzania, yani baada ya Tanzania, baada ya muungano, waziri mkuu wa kwanza alikuwa Kawawa. Rashid Mfaume Kawawa akawa waziri mkuu wa kwanza. Kwa hiyo sasa yale mambo yafanyike pale kwenye ofisi yake. Kwa hiyo wale wazee watakapohitaji waende wakafanye mambo yao pale. Kile chama kikavurugika tena baadaye. Kilipovurugika tena baadaye, ofisi ya waziri mkuu ikaendelea kuwepo, lakini sasa ikabadilishwa katiba mwaka 77. Ikabadilishwa katiba iondoe sasa kile chama cha wachawi, kitambulike chama kimoja kweli, lakini sio kile. Ikavunjwa ASP, ikavunjwa TANU kwa sababu zina misingi mibaya. Wakaanzisha chama kimoja cha Mapinduzi. Kaanzia hapo kwamba tuanzishe hiki baada ya kile chama cha wachawi kilichokuwa kinatuendesha endesha.
Walikuwa wanakitambua
Wanatambua kinatuendesha endesha, kianze chama kingine. Kwa sasa hapo sasa ndio jamii nyingine za wataalam zinaungana hapo, kwa sababu ile ilikuwa imehodhi madaraka yote yenyewe. Unajua wachawi wana nguvu katika mataifa mengi duniani, kama sio yote. Wana nguvu sana.
mpaka hapa
Wana nguvu sana. Wanaweza kufanya jambo, yani wao rais anaweza asijue, mawaziri wanaweza asijue, likatengenezwa na wao wakalichochea. Alafu mpaka rais akatamka bila kujua, kumbe kuna uchochezi fulani wa kishirikina kabisa. Yeye anajikuta anatamka jambo hata kama litaleta madhara baadaye, lakini ameshalitamka. Kwa hiyo wale lilipokufa sasa, wengine wanasema ehe, sawa. Kavunjwa vile vyama vya siasa, kikaundwa chama kimoja. Katiba tulionayo hii ya mwaka 77 inasema tuna chama ilisema chama kimoja, ingawa baadaye baada ya mfumo wa vyama vingi ilisema ni vyama vingi, lakini chama kimoja ikawa kinatambulika ni Chama cha Mapinduzi. Tukapata waziri mkuu mpya. Waziri mkuu mpya ambaye nakumbuka alikuwa ni Sokoine, Edward Moringe Sokoine, mwaka ile 77. Tumekwenda kile chama kikaibuka tena ikasema sisi hatujafa, tulivurugana tu kidogo, nchi inayumba, tupeni nafasi tena.
tumerudi.
Tupeni nafasi tena, sisi ndio tunaoweza kuicontrol nchi. Basi nchi watu wakasema hapana, hatuwezi kuwaruhusu hawa. Ilipofika 78, 79, Tukaingia kwenye vita vya Uganda. Wazee wanasema vita hivi vilisababishwa na kudharau hiki chama hiki. Kilirudi tena kinataka kushika madaraka. Kimerudi. Sasa kukidharau ndio tumeingia kwenye vita. Sasa wakasema kuna vita kubwa nyingine zaidi. Kuna vita nyingine kubwa zaidi inakuja kuliko hii ya Uganda. Na ile vita ya Uganda ikatuporomosha kwenye uchumi kabisa, yani uchumi uliporomoka kabisa. Ulidondoka. 79 ile. Kwenda 80 wanamwambia mwalimu kuna jambo kubwa linakuja, inabidi ukae vizuri.
Mwalimu anawatambua.
Anatambua kama washauri. Yaani unajua alikuwa anapenda kusikiliza wazee, vijana na watu kada mbalimbali, viongozi wa dini, mashehe. Yeye kwa hiyo anamshauri tu hivi, anaona kama ni wazee wanaomshauri lakini ni wachawi kwa ujumla wake. Yeye anaona tu ni wazee wananishauri, wananiombea. Kwa hiyo inabidi niwasikilize. Kwa sasa kaambia kuna jambo kubwa zaidi linakuja. Inabidi tufanye jambo. Cha kwanza, waziri mkuu aliye naye hawamkubali Sokoine. Kwa sababu yeye Sokoine alikuwa hakubaliani na huo ushirikina.
Kwa hiyo Sokoine aliwatambua.
Yani yeye Sokoine alijua hawa hawana lolote, hawana ushauri, hawa ni wachawi tu. Sasa alikuwa kama anawapuuza na wenyewe walikuwa hawataki kupuuzwa. Kwa sababu Sokoine alikuwa anaamini sana katika miti shamba, haamini sana katika majini. Alikuwa anaamini kwamba kuna majani ukichuma, ukichemsha, ukinywa ni dawa. Kuna mizizi, kuna nini. Hiyo alikuwa anaamini sana na alikuwa anatumia. Alikuwa anaamini, lakini alikuwa haamini katika ramli, haamini katika majini, haamini katika mapepo. Hivyo vitu haviamini kabisa Sokoine. Sasa nasema ni kama alikuwa anawapuuza, wakimshauri anawapuuza. Ofisi yake muda mwingi imefungwa, wale hawawezi kuja kufanya lolote.
Aliwazuia kwenda ofisini kwake. Maana si ndo alikuwa waziri mkuu.
Ni kama nafasi ilikuwa haipo, yani wanapotaka appointment naye ni kama amewapuuza, hataki waje. Kwa hiyo wakafanya juu chini mwaka 80 aondoke. Watu walipohoji kwa nini waziri mkuu anaondolewa mwaka 1980 wanaondoka, hii kwamba nchi inaingia kwenye majanga makubwa. Wananchi walipotaka kuhoji wakaambiwa Sokoine anaenda masomoni, ameenda kusoma. Majibu mepesi sana, anaenda kusoma. Kwa hiyo waziri mkuu akaja mtu mwingine, kama sikosei alikuwa anaitwa David Msuya, kama sijasahau, Msuya ndio akaja yule mwaka 80 kuwa waziri mkuu. Kwa sababu tu eti wengine wakasema anaumwa, taarifa zikaja kwamba ameenda masomoni. Ni kwamba mwaka 80 Sokoine aliacha, aliondolewa kwenye nafasi ya waziri mkuu, ikadaiwa kuwa ameenda kusoma. Lakini inawezekana kweli kwa mpango wa serikali alikuwa ameenda kusoma au kwa mpango wake, lakini hawa wazee na wenyewe nimesema kwamba wana uwezo wa kufanya jambo kubwa katika nchi, sio moja kwa moja, kwa sababu wenyewe sio viongozi wa nchi, na inawezekana kiongozi mkubwa akafanya maamuzi fulani au akatoa kauli fulani, lakini ina shinikizo la nguvu hizi. Sio moja kwa moja kwamba amemwambia sema hivi au fanya hivi, chukua maamuzi haya. Inakuwa mara nyingi ni wao wanafanya ya kwao, wanakubaliana, wanaiseti nchi wanavyotaka, alafu yanatoka matamko. Kwa hiyo wakati tunaposema tuwaombee viongozi wa nchi, ni vizuri kweli tuwaombee kwa moyo mmoja, kwa sababu wakati mwingine wanatoa kauli ambazo zimetoka si kwenye akili na mawazo yao, lakini kuna watu wametengeneza mawazo yao. Kwa hiyo pale tukapata mzee Msuya ndio akawa waziri mkuu. Sasa kipindi cha wa mzee Msuya ndio kukafanyika mazindiko madogo madogo ya kila mahali, sehemu nyingi nyingi. Kipindi kile kuifanya nchi irudi kuwa pamoja, fanya vile vyama vikae pamoja, virudi pamoja na kutengeneza nchi, ili tusije kuingia kwenye machafuko makubwa kama yale ya Uganda au zaidi ya yale. Kwa hiyo nchi ikawa ni kama inakusanywa, inawekwa tena pamoja.
Tusije tukaingia kwenye mabalaa. Ilipofika 83 Msuya akaondolewa akarudishwa tena Sokoine ili aendeleze kazi yake, kwa sababu ndiyo mwenye ofisi yake, sababu nchi imeshakuwa organized, sasa tunaendelea sasa. Ilipofika mwaka 84 bado wazee wakaona kuna shida, ikabidi itengenezwe ile ajali, Sokoine akaondoka 84.
Wazee walitengeneza.
Kule maeneo ya Wami Morogoro ajali ikatokea. Ule Wami Morogoro ajali ilitokea, akafa. Baada ya pale manake wazee wakaona sasa ni safi safi kabisa. Kwa hiyo sasa tukampata, akapatikana waziri mkuu wa muda ambaye nakumbuka ni nimesahau jina lake huyu bwana huyu. Anaitwa Salim Ahmed Salim, 84 mpaka 85. 85 mwalimu akaachia madaraka, tukapata waziri mkuu mwingine. Manake wao wanaangalia waziri mkuu gani atatufaa.
Okay.
Kama hawafai kuna tatizo linatokea. Tukawa naye mzee Warioba kutoka 85 mpaka 90. Baada ya hapo, lakini sasa katika yote hiyo wanafanya kazi kwenye ofisi ya waziri mkuu. Kwa sababu ya kufanya kazi kwenye ofisi ya waziri mkuu ambayo ina mamlaka kwenye wizara zote, kwa sababu walishindwa kufanya kwenye ofisi ya rais kutokana na unyeti wa safari wa ofisi yenyewe, lakini bado hata ofisi ya waziri mkuu ni nyeti, lakini wao kule ndiko wanakofanya kazi vizuri kwa sababu inahusika na idara zote. Lakini sharti likawa ni moja kwamba hakuna waziri mkuu ndani ya nchi hii atakuja kushika madaraka ya rais.
Hakuna.
Hiyo ndio sharti mojawapo. Kwa hiyo hata mawaziri wakuu waliojaribu kutafuta nafasi ya kuwa rais wote wameshindwa. Wote walishindwa, wote waliojaribu. Angalia, Msuya alijaribu, Salimu alijaribu, Warioba alijaribu, Malecela alijaribu, Sumaye alijaribu, Lowassa alijaribu, Pinda alijaribu. Yaani wamejaribu karibu wote kutafuta urais. Lakini sharti ni kwamba hawezi. Maana yake wao wanaamini siku waziri mkuu akishika nchi, maana yake ni kama imefunguka, vile vifungo vyao vimevunjika, ile nani yao. Kwa hiyo namna hiyo kwamba nchi iko hivyo, maana yake mawaziri wakuu wanaotafuta nafasi ya kuwa rais hawawezi kupata, ni kama wanajisumbua bure.
Hili wao wanalijua hawalijui?
Sijajua kama wanalijua au hawalijui, kwa sababu kulijua au kutokulijua ni namna ya mtu mwenyewe. Kama analijua, amelijua kupitia wapi? Kama alijui, sio hoja, kwa sababu mambo haya yanafanyika kwa siri. Lakini kama analijua afu akagombea nafasi ya rais, maana yake pengine ameona ana nguvu ya kudhibiti hiyo hali. Lakini wao wameshapanga, mtu aliyewahi kuwa waziri mkuu hawezi kuja kuwa rais, hawezi, haiwezekani. Wenyewe watamzuia tu, na wenyewe huwa wanapanga, wanaangalia fulani anaelekea kuwa rais, je, akiwa atatunufaisha? Ni maslahi ya nchi. Sasa ile tuzungumzia sasa mwaka 90, wakati wa zindiko la taifa la mwaka 90, tuliyapitia hayo yote hayo na kuyachambua na kuyajadili kama kuna hoja ya msingi ya kwenda kwenye zindiko. Cha kwanza tuliona, hoja ya kwanza ni kwamba chama kimoja kilihodhi madaraka ya kuwashikia nafasi wa Tanzania wote. Sasa vishirikishwe vyama vingine ambavyo ni vyama vya kichawi, vishirikishwe ili na vyenyewe viwe na maamuzi. Hiyo moja. Lakini pia hoja nyingine tuliyoiona kwamba kuna umuhimu wa kuweka zindiko. Zindiko hili lilikuwa lina kuna aina fulani ya watu linawabagua. Kuna aina fulani ya watu linawabagua.
Na wengine linawapa upendeleo. Kwa hiyo liwe la Watanzania wote. Lakini pia ni mahali lilikowekwa. Mahali lilikowekwa hasa Bagamoyo sio mahali sana sahihi, lakini pia zindiko lenyewe lina vitu ambavyo ni vya siri nyingi ambavyo ni vya kubahatisha bahatisha baada ya kufa Forojo Ganze Master. Kwa hiyo sasa tusiwe tunabahatisha tena, kwa sababu vitu vingi vilipotea pale kwa kifo chake. Vichache sana ndio walikuwa navyo. Sasa turudi tuweke zindiko imara. Mjadala ukawa mkubwa, lakini mwisho tukafikia mwafaka kwamba liwekwe zindiko.
Nyinyi kulikuwa kuna sifa gani ya kumteua mtu, wewe unafaa kwenda kwenye zindiko, wewe unafaa kwenda kwenye zindiko, wewe ufai, wewe ufai? Na nani alichagua kuwapitisha?
Zilikuwepo sifa na walitakiwa watu 100, lakini waliokidhi vigezo walikuwa 53. Maana yake hakuna tena kumuondoa. Maana yake tulitegemea wanaokidhi vigezo wawe 200, 300 ili waanze kuchambuliwa, wewe nenda, wewe nenda. Sasa wanaokidhi vigezo walikuwa 53, ambao sasa huwezi kuondoa tena kwa sababu tunataka 100.
Okay.
Wamepatikana 53. Unamuondoa nani? Yaani kama ni sawa na kutangaza nafasi ya kazi, tunahitaji wafanyakazi 100 wawe na sifa hizi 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 hizi. Sasa wamekuja 53 wenye sifa hizo zote. Hakuna haja ya interview tena hapo. Manake wote hao wana sifa na wanahitajika, wengine wamekosekana. Kwa hiyo 53 wale tukakutana.
Taarifa wewe ilikufikiaje?
Taarifa mimi ilinifikia kupitia Sheikh Shabani Mwaimu. Aliletewa kama mzee kwamba bwana, tuangalilie hapo kwako Tanga, tuone kama kuna watu wanaweza tukashirikiana nao, tuweze kushirikiana nao katika kuilinda nchi yetu. Yeye akachagua watu kadhaa wengi tu, lakini bado wengi walikosa sifa, wengi walikosa sifa. Na hata sehemu nyingine walitoka huko na huko huko na huko, lakini pia walikosa sifa wengi. Kwa hiyo ikabidi wale wenye sifa za kutosha ndio wakutane. Kukutana, nilipewa taarifa kwenda, una sifa hii ndio, na sifa hii ndio, na sifa hii ndio, na sifa hii ndio. Basi zote nikawa nazo, nikaingia kwenye kundi.